Furahia umpatie kitu kidogo kuliko kumpatia mapesa ambayo kwamba ni makubwa. Kule kujali mke wako, yeye kufurahia katika mapenzi yenu, na hakika utaimarisha ndoa yako. Nikimaliza na abiyati mbili tatu ambazo kwamba alipita mmoja miongoni mwa mabwana akataka kuwachafua wanawake, akasema: inna nisaa shayatinu khuliqna lana, hakika ya hawa wanawake ni mashaitani tumeumbiwa sisi, wanaudhu billahi min sharri shayatin. Na twajibika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitiri ama na shari za mashaitani. Alimamu Shafii akapita na yeye na beti zake nzuri, akasema: inna nisaa rayahinu khuliqna lana, hakika ya hawa wanawake ni mireihani. Mireihani ni miti ambayo kwamba ina harufu nzuri. Asema inna nisaa rayahinu khuliqna lana, hawa wanawake ni mireihani tumeumbiwa sisi, wa kulluna yashtahi shamma rayahini, na kila mmoja kati yetu hufurahia kule kuinusa mireihani kama hii. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tutambue kuwa mwanamke siyo sheitani. Mwanamke ni kiumbe ambacho kwamba kimeumbwa kwa ajili yetu, kitutoe yale makero yote tulionayo, yale magumu yote tulionayo. Ndio utakapofika katika nyumba ambayo kwamba ina utulivu, utawapata watu wake ndani yake wana utulivu. Lakini ukapita katika nyumba ambayo kwamba haina utulivu, mwanamke ni yule ambaye kwamba twawajua sisi wanawake wa karne yetu, ndipo pale utaomba ufunguo uende ukalale msikitini, sababu nyumbani amani hakuna. Kwa haya machache, ndugu zangu wa Kiislamu, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa nimepata ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa ni tafsiri zangu, na najua ni mbele za wanazuoni, najua pale nilipokosea.